Kamishna msaidizi mwandamizi wa kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Musilimu ametangaza kuanza kwa darasa kijiwe akiwa mkoani Mbeya kwenye ziara ya kikazi. Kauli yake imetokana na malalamiko ya baadhi ya madereva wa magari ya abiria na malori ya masafa marefu jijini Mbeya kulalamikia usumbufu wanaoupata na madereva bajaji ikilinganishwa na bodaboda.
Bodaboda wamebadilika, tumeona wametusumbua, tumeenda nao sawa. Sasa hivi shida bajaji, unatoka umeweka distance, unajua kabisa nimemwacha umbali huu kwa usalama wangu, anatoka bajaji huko tit for tat kaingia katikati ya barabara, unaanza kuhangaika na breki na nini na mzigo uliobeba, mwisho wa siku unatoka nje ya barabara kwa ajili ya bajaji. Sasa hii njia sisi tayari tumeshakuwa na matatizo mengi, tumeona na mambo mengi yametukuta. Sasa tunaomba hata hao wenzetu wa bajaji wapatiwe elimu kama wenzetu wa bodaboda walivyobadilika.
Nimeanzisha, kuna utaratibu unaitwa darasa kijiwe. Tutakwenda kwenye vijiwe vya hawa bajaji, tutazungumza nao na hawa askari wetu wa usalama barabarani wanaofanya kazi maeneo yao kama hapa sasa hivi ndio watakuwa walezi wa hivyo vijiwe vya bajaji. Kila askari atakuwa na kijiwe chake. Kazi yake ya kwanza pamoja na masuala ya usalama barabarani ni kutoa elimu kwa hao bajaji. Nimeshaelekeza. Kwa hiyo naamini hili baada ya muda, kama unavyosema bodaboda wamebadilika, nina imani kabisa na bajaji nao watabadilika.
Katika hatua nyingine, Kamanda Musilimu amesema kuwa kiwango cha ajali za matukio makubwa kimepungua ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Hali hii imetokana na madereva kutii sheria za usalama barabarani bila shuruti kutokana na elimu inayoendelea kutolewa.
Hali haikuwa hii, hali ilikuwa mbaya. Lakini sasa hivi tunashukuru ajali zimepungua. Sasa tusitake kurudi huko. Tusitake kurudi huko tulikokuwa. Sasa hivi hatutaki ajali. Tunataka mtembee salama, mfike salama. Kwanza mnabeba mali zingine zenye thamani kubwa sana.
Kulingana na Kamanda Musilimu, licha ya matukio ya ajali kupungua, bado kuna baadhi ya madereva hawafuati sheria na ikitokea wamepigwa faini huishia kulalamikia jeshi la polisi na kuhisi kuonewa. Laurence Simkonda, Star TV, Mbeya.